Safi kabisa. Wananchi wa kaunti ya Mombasa siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2023 waliweza kuandamana wakiwa wanalalamikia hatua ya serikali kuweza kubomoa nyumba zao pamoja na vibanda vyao usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu. Ishara kwamba serikali iliweza kutuma tingatinga upande wa Mombasa siku ya Jumapili usiku tarehe 17 kubomoa nyumba zile pamoja na vibanda ambavyo mama mboga, baba mboga walikuwa wanatumia kuweza kuchuuza bidhaa zao. Na haya yanatokea, mtazamaji, baada ya siku chache tu serikali kuweza kubomoa nyumba upande wa Mavoko pamoja na kuweza kubomoa nyumba zingine upande wa Kisumu, in the name it kwamba wanataka kurecover mashamba ambayo yaliweza kuchukuliwa illegally. Karibu niweze kukufahamisha yale ambayo yamejiri upande wa Mombasa na ni kwa sababu gani serikali iliweza kubomoa nyumba zile. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja peke yake upige subscription, ubonyeze kengele, ulike video, kisha tuweze kusonga mbele kwa utaratibu kabisa. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Sikiliza. Mombasa residents protest after government demolishes their property overnight. Yani kipindi ambapo watu wamelala kabisa, wanapumzisha uchovu wa siku, serikali ndio inafanya uvamizi. Serikali kuu, sio serikali ya kaunti, serikali kuu inafanya uvamizi na kuweza kubomoa nyumba za watu, nyumba ambazo wananchi wameweza kutumia mali mengi kuweza kujenga, nyumba ambazo wananchi wameweza kutumia hela nyingi kuweza kuweka mali yao ndani, mali ambayo walikuwa wanauza kama vile magari. Just imagine sasa nyumba ya magari penye magari yanauzwa. Inaitwanga vehicle shop ama nini? Penye mtu ameweza kuweka magari mapya mapya ya kuuza. Unaamka asubuhi unapata kwamba mamilioni yako ya pesa yenye ulikuwa umeleta stock ya magari imeangushwa chini, magari hayakuweza kusogezwa, magari yakalaliwa na matafari. Sasa hii ni Kenya gani? Kama walikuwa wanataka maybe kureclaim land ambayo wanasema kwamba iliweza kuchukuliwa kwa njia ambayo haifai, kitu ambacho wangefanya ni kuwaendea mchana kipindi ambapo wanauza bidhaa zao kama haya magari, ama wawape notisi, wawaambie kwamba hamisha haya mali yenu, hamisha hizi stocks zenu, ili kipindi ambapo tunafanya ubomozi msije mkalalamike eti kwamba tumeharibu stock yenu. Sasa wanafanya ubomozi usiku kipindi ambapo watu wamelala, lakini serikali ambayo iko mamlakani, businessmen in Mombasa are counting losses after the government demolished their properties overnight. Demolition took place on the night of December 17th, 2023, on the land that was established to belong to Kenya Railway Services. Working to a rude shock, the business were prompted to take to the streets carrying banners and leaves to demonstrate for justice. Just imagine hawa watu ambao walikuwa wanaandamana, wanaandamania kitu ambacho kiliweza kufanyika, demolition. Na unajua, acha nikwambie mtazamaji wangu, siwezi nikakaa wazimu nijenge nyumba tuseme for example kule Mombasa kama sijaweza kuuziwa ile shamba. Siwezi nikakaa wazimu niweze kufungua biashara zangu kwenye shamba ambalo si langu kama sijaweza kupewa lile shamba, kuweza kupewa kibali cha kuweza kujenga mle. Kumaanisha kwamba kuna wahusika ambao waliweza kuwauzia wananchi mashamba haya. Sasa badala ya serikali iweze kufuata hatua hizi na kuweza kuona ni akina nani hao ambao waliweza kuuzia hawa wananchi ambao wamefungua biashara zao mle mashamba haya, serikali inachukua hatua ya kubomoa. Sasa just imagine wanabiashara kama hawa wameenda losses, na serikali inasema kwamba hili shamba linamilikiwa na Kenya Railways Services. Unaniona? That's why uliweza kuona wananchi ama that's why umeweza kuona wananchi hapa hivi wakiwa wanaandamana, mali yao yanabomolewa usiku. Nikimnukuu mtu mmoja, "We finished our business yesterday, packed our goods and stored them inside. Today morning we woke up and found nothing. We are not sure if it was well stored or the goods were stolen on or one of the traders stated. Meanwhile, some of the traders who were present at the time of the incident were not able to rescue all the goods as the excavators were busy bringing the properties down." Just imagine huyu anatuambia kwamba yeye kazi yake alimaliza, kwa sababu huwezi ukafanya kazi 24/7, mtazamaji wangu, mwili unahitaji nao uweze kupumzika. Akahifadhi vitu zake vizuri, akafunga mlango, akaelekea kwake. Asubuhi kuamka, anapata kwamba kila kitu kimeenda chini, na kipindi ambapo ameweza kupata kimeenda chini, anajiuliza, hajui kwamba iwapo serikali yale mali ambayo alikuwa amehifadhi mule ndani waliweza kuyachukua mahali ambapo pako safe, ama waliweza kubomolea kwa vifusi vya nyumba ambavyo vilikuwa vinaonekana. Hata wale ambao walikuwa kipindi hicho cha saa 6 usiku ama saa 5 usiku, kipindi ambapo nyumba hizi zilikuwa zinabomolewa, hawakupewa muda hata kuweza kutoa hata besheni, kwa sababu excavators zilikuwa tayari zinaendelea na ubomozi, bulldozers zilikuwa zinaendelea na ubomozi. Sasa hiyo ndio ile justice ambayo walikuwa wanatuambia kwamba justice is coming. Hii ndio ile freedom ambayo kipindi cha kampeni William Samoei Ruto alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amewanyima wananchi freedom. Uhuru Kenyatta alikuwa amewanyima wananchi justice. Iwapo atakuja kuchaguliwa, justice itakuja. Iwapo atakuja kuchaguliwa kama rais wa taifa la Kenya, freedom itakuja. Sasa hii ndio ile freedom ambayo walikuwa wanaambia wananchi. Rais William Samoei Ruto, iwapo unatusikiliza, tafadhali jaribu kufanya mambo ambayo hayawezi yakaathiri wananchi kiakili, kisaikolojia. Wananchi bwana, magari yao yamebomolewa kule ndani ambayo walikuwa wanauza. Unataka kuniambia mtu kama huyu hawezi akapatwa na msongo wa mawazo? According to the residents who claimed they had the right to establish their properties on the land, the demolition did not follow due diligence. They further condemned the demolition, stating that most of them were allocated the land by the government and the Kenya Railways. Ndio nilikuambia mtazamaji wangu kutoka mwanzo kwamba for example ni mimi mfanyabiashara, siwezi nikakaa wazimu nitoke kwetu nyumbani niende Mombasa nianze kujenga nyumba mahala ambapo sijaweza kupewa lile shamba. Ishara kwamba wale watu husika ndio wangeulizwa badala ya serikali kuweza kuchukua excavators na kuweza kubomoa nyumba za wenyewe. Kuna wale ambao walikuwa wanawapea title deeds, na nielewa. Kuna wale ambao walikuwa wanasimamia ujenzi, wangewakataza kwamba hapa penye mnajenga hizi nyumba ni babaya, eti kwamba sasa serikali inataka kupanua railway. Na let me ask you, mbona ubomozi huu unafanyika sana sana katika ngome za Azimio? Sio kubaya kuuliza, mbona ubomozi huu unafanyika sana sana upande wa ngome za Azimio? Kama unaangalia tu Kisumu, kuna ubomozi ambao ulifanyika mwezi wa 11, serikali ikisema eti kwamba sijui nyumba ziliweza kujengwa mahala ambapo hapakuwa panahitajika. Kakamega ubomozi ulifanyika juzi, nyumba ya Jaswant Rai, yule ambaye Ruto aliweza kuambia mambo ni matatu, iliweza kubomolewa eti kwamba serikali inataka kuestablish what we call affordable housing katika hilo shamba lake la Jaswant Rai. Mavoko nyumba zikaweza kubomolewa, ngome ya Stephen Kalonzo Musyoka. Nairobi kuna kesi ambayo inaendelea mahakamani. Serikali inataka kubomoa nyumba upande wa Embakasi East. Kama umekuwa ukifuatilia, Babu Owino amekuwa akilalamika sana sana, mbona serikali inataka kubomoa nyumba katika constituency yake.
Mombasa, ngome ya Raila Odinga. Ishara kwamba, let me ask you, ishara kwamba hapa nchini penye kesi zinapatikana za watu ambao wameweza kujenga manyumba zao katika mashamba ambayo ni ya serikali, ni kumaanisha ni katika ngome za Azimio peke yake? Hata kama na hata hizo nyumba zenye zimeweza kujengwa, sio wananchi ambao wanapaswa kuuliza. Kuna wale ambao waliwauzia mashamba. Kama hawa unasikia kwamba waliweza kupewa mashamba haya na Kenya Railway pamoja na serikali. While basing their arguments on their allegations, the businessmen are calling on the county government of Mombasa and the national government to come to their aid. In February, the national government earmarked several land along the Miritini to Mombasa railway line for renovation, calling for public participation.
Tinga iliingia ikawa iko ndani pia, hakuwahi kutoa hata kitu chake pia yeye, tukamtoa mbio mbio siku hiyo baada ya kuingia tinga. Na vile vile pia sisi vitu vyetu pia vilivunjwa, vilikuwa viko ndani, tuliokuwa ni baadhi ya vitu vidogo sana vile vyepesi.
Hatujapata chochote, usaidizi wote hatuna, na sasa hivi pia tunalia kwa sababu mali zetu zimepotea, hatujui tufanye nini. Na sisi kazi zetu ni za kubangaiza, mizigo yetu tunaweka hapa ndani. Kwa hivyo sisi tunataka serikali itusaidie, na gavana wetu wa Mombasa pia hii maneno ichukulie hatua.
Sasa funikiwa hiyo siku ya sikukuu, sasa tulieka mali alafu tukaenda nyumbani, tukija asubuhi mali yetu hatuioni. Sijui ama ni kuimbiwa imeimbiwa ama tumewekewa vizuri.
Kwa nini mtu amuke usiku akuja pomolee huyu ndugu yetu mahali anaweka mali yake? Amepoteza mamilioni ya pesa, vitu vyake vimeachwa wazi, na we must ascertain the truth, nani anahusika katika hii.
Unaona mtazamaji wangu, sasa kama serikali ilikuwa inataka kujenga kitu ambacho kinaitwa kupanua barabara ya kuweza kujenga railway na pamoja na kuweza kupanda miti. By the way, ni miti inapandwa hapa, na unaelewa mtu ambaye anapanda miti hapa nchini ni nani? Ni nani ambaye anapanda miti hapa nchini? Ni nani ambaye amekuwa champion wa climate hapa duniani? Si ni William Ruto? So yeye ndiye anabomoa. Unanielewa? Sasa kama serikali inasema eti kwamba ilikuwa inataka kubomoa manyumba na kuweza kuhakikisha kwamba wanapanda miti na kupanua hiyo barabara, wangepeana notisi angalau waweze kuwa compensate wale ambao nyumba zao zingekuja kubomolewa, wawahamishe mapema. Watu ambao walikuwa wanauza biashara zao zilibomolewa. Sasa hapa ndio tuko na ndilo swali ambalo nauliza, mbona ubomozi huu sana sana unafanyika katika ngome ya Azimio? Sio kubaya. Mbona ubomozi huu sana sana unafanyika katika ngome za Azimio hapa nchini? Hilo ndilo swali ambalo nataka kuuliza. Je, Bwana William Samoei Ruto anataka kuadhibu wale ambao waliweza kumpigia Raila Odinga kura kipindi cha kura uchaguzi mkuu uliopita? Kwa sababu sijaweza kuona ubomozi ambao unaendelea katika ngome yake. Sema nasi, unaona kwamba huu ubomozi ambao unafanyika Mombasa unachochewa na mirengo ya kisiasa, kwa sababu sasa wale waliweza kupigia Raila Odinga kura, sasa wacha tuwabomolee nyumba. Ule ubomozi ambao uliweza kufanyika upande wa Machakos kwa sababu waliweza kupigia Kalonzo kura, wacha tubomoe nyumba. Kisumu vile vile, Kakamega vile vile. Wazo lako ni lipi? Ingekuwa ni vizuri niweze kupata wazo lako la maoni. Na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu na ni maombi yangu kwamba utalike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Tupatane kwa kanda ijayo.